Wake marehemu Rais mstaafu Daniel Moi iko na mwenzetu Seth Olale yupo katika eneo hilo na atatueleza tu ni yapi yanaendelea wakati huu. Naam, Seth Olale.
Naam, Nuru, hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kwa sasa kuingia kule ndani katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee, na hapo awali tuliweza kushuhudia waziri wa maswala ya michezo Amina Mohamed aliweza kufika hapa akiandamana na aliyekuwa mkuu katika serikali iliyokuwa inatawaliwa na mstaafu mwenda zake Daniel Toroitich arap Moi, Sally Kosgei, waliweza kufika hapa, lakini waliweza kuambiwa kwamba hakuna yeyote ambaye anaruhusiwa mle ndani, na kwa hivyo walielekezwa hadi katika nyumbani kwake mwenda zake Daniel Toroitich arap Moi kule Kabarnet Gardens, eneo la Kibra. Na nyumaye ama baadaye tuliweza kumuona vile vile mbunge wa Westlands, eneo bunge la Westlands ambaye ni Tim Wanyonyi, vile vile aliweza kufika hapa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee, na vile vile alizuiliwa kuingia kule ndani na kuambiwa kwamba wakati huu hakuna mtu yeyote ambaye anatakiwa kuelekea ndani. Kwa hivyo ni hali mambo ilivyo hapa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee, tofauti na hiyo jana ambapo hapa barabara hii la Argwings Kodhek ilikuwa imefungwa pande zote na kulikuwa kumemiminikwa na maafisa wa usalama wakiongozwa na maafisa maalum wa GSU. Lakini hii leo hali ni kama ni ya kawaida ama imerejea kuwa ya kawaida, kwa maana magari yanaruhusiwa kupita, vile vile watu wanaruhusiwa kupitia barabara hii hili, na vile vile hakuna tu maafisa wengi kulinganishwa na jana. Tumeweza tu kuhesabu kama 15 hivi, na lakini cha muhimu ni kwamba kumbuka kwamba ni kikosi cha jeshi ama idara ya jeshi kimechukua shughuli hapa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee, na vile vile tunaambiwa kwamba huenda ile shughuli ya upasuaji maiti utafanyika hii leo, na hiyo jana madaktari maalum kutoka idara ya jeshi waliweza kufika hapa na kukagua maiti ya mwenda zake Daniel Moi, na tunaarifiwa kwamba huenda shughuli hiyo ya upasuaji maiti unaendelea hii sasa tunavyozungumza, na ndio maana hawaruhusu mtu yoyote kufika hapo ndani, na kwamba wanawaelekeza katika nyumbani kwake marehemu katika eneo la Kabarnet. Bila shaka tutazidi tu kuarifu tu mtazamaji yale yanayojiri hapa katika chumba cha Lee, lakini cha muhimu ni kwamba kumbuka kwamba itakuwa ni mazishi ya kitaifa, na ndipo kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba kikosi maalum cha jeshi kimechukua shughuli ama kinasimamia shughuli yoyote ambayo inaendelea hapa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee, manake ilitangazwa kupitia taarifa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta hiyo jana, muda chache tu baada ya mwenda zake Daniel Moi kufariki, kwamba Moi atapewa mazishi ya kitaifa, na ndiposa hivi sasa maafisa wakuu wa idara ya jeshi wangali hapa na wanasimamia shughuli yoyote, lakini cha muhimu ni kwamba yeyote ambaye anafaa kufika hapa ama anapanga kufika hapa ama anawania kuja hapa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee anatakiwa tu kuelekea kuomboleza na familia huko katika eneo la Kabarnet Gardens, kwa maana hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuruhusiwa ndani. Na kama nilivyokuarifu hapo mbeleni, mtazamaji, ni kwamba wakuu wa serikali wakiwemo waziri wa michezo Amina Mohamed aliweza kufika hapa, lakini vile vile akakatazwa kuingia ndani. Vile vile tuliweza kumuona aliyekuwa mkuu katika serikali ya mstaafu Rais Daniel Moi ambaye ni Sally Kosgei, vile vile aliambiwa kwamba hawezi kuingia na alielekezwa kwenda kuomboleza na familia huko Kabarnet Gardens. Vile vile mbunge wa Westlands ambaye ni Tim Wanyonyi aliweza kufika hapa na vile vile kukatazwa tu kuingia ndani. Kile ambacho hatufahamu kwa sasa ikiwa Kulikuwa ama wale ambao wamefiwa na tayari walikuwa wameleta wenza ama wapendwa wao hapa katika chumba hichi cha Lee. Ni nini ambacho kinafaa kufanyika? Kwa sababu kama nilivyokuelezea kwamba shughuli hapa kinasimamiwa kwa sasa na idara ya jeshi. Kwa hivyo hatufahamu tu vyema wala hatujaona taarifa rasmi kutoka kwa wasimamizi wa chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee iwapo wapendwa waliweza kuja hapa kuchukua miili ya wapendwa zao, ni nini inafanyika, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa hapo ndani. Bila shaka ni taarifa ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa karibu, na mtazamaji, tutaweza kukuelezea katika taarifa zijazo. Nuru.